Naam, leo ikiwa ni Machi 30 siku ya Alhamisi, tunaangazia kwenye zilizojiri na ndugu yangu Abduli Mkeenge. Utakumbuka vilabu vyetu vya Simba na Yanga vikiwakilisha katika michuano ya kimataifa njiani kuelekea katika nchi ambazo naenda kukutana na wapinzani wake. Yanga yeye atakuwa DRC Congo kucheza dhidi ya TP Mazembe, lakini Simba yeye anakwenda Morocco kucheza dhidi ya Raja Casablanca. Utakumbuka timu zetu tayari zimeshafuzu katika hatua ya makundi na kuingia robo fainali. Hapa niko na ndugu yangu Mkeenge. Hii michezo ya mwisho ina maana gani katika timu zetu za Simba na Yanga? Mkeenge, mambo vipi?
Mambo poa David.
Poa kabisa.
Niko fresh, nipo fit. Yeah.
Simba imekuwa ya kwanza kusafiri kuelekea nchini Morocco kuumana na Raja Casablanca. Utakumbuka mchezo awali hapa ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ikipokea kichapo kizito. Sasa mchezo wa marejeano nchini Morocco utakuwa ni mchezo aina gani, lakini pia una maana gani kwa Simba?
Utakuwa ni mchezo ambao kwanza matokeo namna yoyote hayaendi kwenda kubadilisha chochote. Mpaka sasa Simba ndo anashika nafasi ya pili. Raja wapo kama vinara, na hizi ndio timu ambazo zimefuzu katika hilo kundi lao ambalo lilikuwa lina timu za Raja, Simba hapo walikuwepo Vipers, walikuwepo na Horoya. Kwa hiyo sitegemei kwamba mchezo unaweza kuwa na intensity ambayo ni kubwa, sitegemei. Ninachokitegemea walimu wa pande zote kutoa nafasi kwa wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza baadhi ya michezo, unajua. Kwa hiyo nategemea mchezo unapokuwa utakuwa ni mzuri, lakini sitegemei mchezo ambao utakuwa na intensity ambayo ni kubwa, kama labda ungekuwa ni mchezo ambao kuna kitu kinaenda kutafutwa. Yaani kama ungeweza kuwauliza makocha ama hata wachezaji, hii mechi mcheze ama msicheze, automatically ngombe tusicheze, kwa sababu ni mechi ambayo haibadili chochote, unajua ni kitu cha namna hiyo.
Sawa. Kufungwa hapa goli 3-0 kutaathiri chochote katika mchezo, hata kama Simba ameshafanya vizuri na ameshaenda robo finali, kutaathiri chochote?
Labda nirejee katika swali la kwanza, labda kuna kitu niongezee. Kitu pekee ambacho Simba labda wataenda kunufaika katika mchezo huu ni kama kupata mechi ya kirafiki kujiandaa dhidi ya robo finali. Kwa hiyo inasemekana Simba inaweza kukutana na Wydad, inasemekana Simba inaweza kukutana na Mamelodi Sundowns, inasemekana Simba inaweza kukutana na timu kutoka Angola. Kuna timu inaitwa Sagrada, sijui somebody Sagrada. Kwa hiyo hizo timu tatu nilizokutajia zina quality ya Raja Casablanca. Kwa hiyo mnapocheza dhidi ya Raja bila kujali mtapata matokeo namna gani, lakini mnapata test ama ugumu wa hiyo michezo.
Ndio.
Yeah. Swali la pili umeniuliza?
Yaani kwamba yale matokeo ambayo uliyopata hapa ile ya kufungwa goli 3 Simba itaenda kuathiri mchezo huo ama Simba watakuwa wameingia kwa kurelax?
Inawezekana A na B yote kama majibu, lakini mimi sioni kama Simba labda wataenda kupushi hivyo. Unajua, kwa sababu tayari mchokomo mnakipambania mko nacho katika mikono. Unapambana kutafuta nini? Yaani kuna vitu mimi navitegemea kupumzisha baadhi ya wachezaji, unajua. Kwa sababu kama Simba labda angeenda Morocco, labda anataka pointi 1, labda anataka pointi 3. Yaani nguvu ungeiona.
Ndio.
Lakini kama watu wameenda kukamilisha tu ratiba, wanakamilisha ratiba wanarudi. Kwa maana ushindani mimi sioni, yani kwamba Simba wakalipiza kisasi au no, kwenye mpira kuna neno ngumu. Haiwezekani, haipo. Kwa mechi itakuwa ngumu, lakini nikisema sijui bwana.
Ndio.
Itakuwa ni ngumu.
Sawa.
Kwa sababu kulipiza kisasi Simba labda ipate bao 3. Okay, tukitazama bao 3 inaweza zikapatikana. Lakini wenyewe wanaweza wakacheza wasiconcede.
Wasiruhusu.
Unaweza ukaiona hapo. Yeah.
Sawa, huu ni kwa upande wa Simba ambapo atakuwa nchini Morocco. Tuangazie kwa upande wa Yanga Afrika dhidi ya TP Mazembe ambaye anaonyesha ni kama ameondoka kwenye ubora wake. Yaani ghafla tu Mazembe amekuwa kibonde katika michuano ya kimataifa ghafla ghafla tu, na tunafahamu kwamba huyu ni giant katika zile timu kubwa hapa Afrika. Imekuwaje? Lakini pia vipi Yanga nao itakuwa nafasi nzuri ya kwenda kumfunga Mazembe pale nyumbani Kongo?
Yanga ana nafasi. Yanga ana nafasi. Mazembe miongoni mwa vitu ambavyo vimeifanya tuione Mazembe hii tunaiona leo, kwanza ni issue ya mmiliki wake Moise Katumbi, kuwepo na misuguano na viongozi wa kiserikali, kwa sababu unakumbuka issue yake na Joseph Kabila ambayo ilimfanya hadi aondoke kabisa nchini Kongo pale, unajua anakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo haijamwathiri Moise peke yake, imeenda kuathiri katika vitu vingi ambavyo miongoni mwa vitu hivyo vingi ni pamoja na TP Mazembe ambayo mchezaji haioni tena Mazembe kama sehemu ambayo naweza nikaenda, tukaenda pale labda nitakutana na watu tukatengeneza timu ya ushindani tukaenda kupambana. Mwisho siku labda tuchukue kikombe ama na nini. Kwa sababu kuna story David, kama unakumbuka story ya Kennedy Musonda, inasemekana ni miongoni mwa watu ambao walitakiwa na TP Mazembe akaopt kuja Yanga. Unajua Mazembe ile ambayo ina Katumbi yule ambaye hana matatizo, Mazembe kina Deo Kimwaki kama center back, Mazembe ambayo ile ina Kasusula kama fullback, Muteba Kidiaba, baadaye Samata, kina Twezo Mabi Mputu, kina Sinkala. Mimi siamini kama Yanga angeweza kuwashinda, yani Yanga washinda Mazembe kwenye masuala financial. Lakini tazama leo bwa mdogo amekuja Kennedy Musonda anafanya kazi nzuri, lakini mtu ambaye Mazembe alishindwa kumsajili. Yeah.
Sawa, lakini nasikia msafara wa Yanga utakuwa umeambatana na viongozi wengi akiwemo bosi mkubwa. Inasemekana ina faida gani kwa Yanga hiyo?
Inasemekana Ina faida, faida ni kubwa sana kwa sababu unaambiwa ukiona mbwa anatingisha mkia, ujue bwana yake ipo karibu. Yeah. Kwa wachezaji watacheza, unajua ile kujifaharisha, bwana bosi yuko hapo. Na bosi amekuja huko hayaja kibiashara, kaja kuona mechi.
Ndio. Sawa, kwa kumalizia Mkenge, kuna jambo ambalo huo unalo. Anasemaga mimi wakati niko mdogo nilikuwa napenda sana kuiba chupa zile nazificha kwenye bukta. Mkenge, chupa za soda hizi. Jambo gani ambalo wakati uko mdogo unalikumbuka sana afu ukiliwaza sema da, kwa ukubwa wangu huyu siwezi kufanya, yani sijui imekuwaje nilikuwa nalifanya hii.
Viko vitu vingi vya kibwege, viko vitu vingi viko, lakini miongoni mwa vitu vya kibwege ambavyo nimewahi kuvifanya zamani, katika baadhi ya chaneli za ambazo zamani unajua kuwepo na hizi labda kama leo TV issue za ungo. Zamani kwa kuna antena tu, kwenye antena pale mnaenda mnaona tu labda channel loko za ndani, mnaangalia labda kuna mambo hayo, kuna mna tamsheto mambo hayo. Wakina Bishanga, kina Lichilichi.
Zamani.
Alafu kuna kina Kanumba kipekee ndo anaanza Kaole pale. Alafu kuna Isidingo The Need, miongoni mwa tamthilia ndefu kabisa za kushuhudia mimi kwenye maisha yangu.
Episode 5000.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakifanya labda ukifika huo muda. Na zamani vichochoro vingi. Kwa hiyo napita katika baadhi ya nyumba, unajua antena inakuwa nyuma kule. Kwa hiyo ndio
Unafanyaje?
unaenda kulichezea dishi. No, antena. Sasa ukishaweka antena kwenda unachenga. Alafu nachenga kianza kulia si unaisikia. Wewe unakimbia.
Bwana mtazamaji, ilikuwa kwenye zilizojiri na ndugu yangu Abduli Mkenge. Kumbuka hii ni Manara TV, unao nafasi ya kutucheki YouTube, lakini pale jukumu lako kubwa kabisa subscribe pale ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Lakini pia Instagram tunapatikana, ukitucheki pale Manara TV underscore. Ukifanya hivyo pale una nafasi ya kuachia comment yako ili sisi tuendelee kukutazama, kusoma ujumbe zako, nasi unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Jina langu ni David Felician, ndugu yangu hapa Abduli Mkenge aka Ngumi Jiwe. Asante na wakati mwingine.